Mtu mwenye ananitafuta mimi, please achana na mimi. Mimi nina watoto wadogo, nataka kusomesha hao watoto mpaka wamalize shule. Mwaka uliopita dereva wangu, my driver, alikuwa anatoka nyumbani na alikuwa ameenda na gari yangu. Akiwa Jogoo Road, gari ikatokea tu kwa lori, ikamgonga na ikatoroka. Na ikagonga mahali penye mimi huwa nakalia kwa hiyo kiti, mahali penye nakaa. Kama unatafuta mimi, wachana na mimi na watoto wadogo wa kusomesha. Jana usiku nikiwa Kisumu, mimi nimekaa mahali na Mheshimiwa Saitama, natuma dereva yangu drop huyu MCA, Mheshimiwa Saitama, mdrop mahali penye alikuwa anaenda kulala, mahali penye nakalia kwa kiti. Mikora ikavamia ikapiga hiyo gari. Kama ningekuwa nimekalia hapa ningekuwa sasa nimekufa. Ule mwenye anatafuta mimi, please leave me alone. Ule mwenye anatafuta, please leave me alone. I have a family, I have small kids, please leave me alone. Ule unanitafuta. Kama ningekuwa kwa hiyo gari jana, official car ya Kakamega County ya Deputy Governor, saa hii ningekuwa niko mochari. Saa hii ningekuwa mochari. Ule ananitafuta, please. Sijachukua bibi yako, sijachukua kazi yako. Leave me alone. Alone. Tunaelewana hapo? Na mimi nataka hii lazima ifike gazeti. Uchunguzi inafanyika na wale mikora walikuwa na mapanga na visu na vichuma. Na walikuwa na trail hiyo gari, walikuwa wanafuata tu hiyo gari pole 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 pole. Kama ningekuwa ndani ningekuwa nimeenda. Why do you want to kill somebody? Cheza siasa yako, mimi nicheze siasa yangu. Mimi ni mtoto wa pastor, sina chuki na mtu yoyote. I'm very simple. Hata mimi natembeanga tu kwa barabara na watu.
Sana.